Unaposhiriki uchaguzi unaweza ukatafuta maridhiano kabla ya kushiriki uchaguzi, au unaweza ukatafuta maridhiano baada ya uchaguzi. Kupanga ni kufanya nini? Kupanga ni nini? Kuchagua. Sisi chama chetu cha wakulima tumepanga tushiriki uchaguzi, lakini meza ya mazungumzo itatokea pale tutakapoona matokeo yameenda vibaya. Patachimbika, patachimbika. Hapo ndio tutakaa mezani. Huwezi kukataa kuingia uwanjani. Ingia uwanjani, cheza ngoma, ufanye nini? La ya ngoma, ingia ucheze. Uongo kweli? Uongo kweli? La ya ngoma, uingie ucheze. Kwa hiyo sisi chama chetu tumeona hapana. Baadhi ya vyama vingine wanataka maridhiano kabla ya kuingia kwenye ngoma. Sisi tumeona kwamba tuingie kwenye ngoma tucheze, tuone tarehe 29 haki itatendeka. Isipotendeka haki patachimbika. Lakini mtanisikiliza mimi,
Wafanyakazi wa biashara wadogo wadogo nao huwa wananyanyasika.
patachimbika. Baada ya tarehe 29 musikilize kauli itakayotoka kwa Chifu Sonda, chifu wa wakulima na wafugaji. Kama sitakubaliana na matokeo nitatangaza. Kama tume ya uchaguzi hawatanitendea haki, Chifu Sonda ndo atakapojua Chifu Sonda ni nani, Kingunge Ngombale Mwelu ni nani, ndio atakayemjua hapo. Kwa ndugu zangu, kwa wafanyabiashara wadogo wadogo wananyanyasika. Mtu anafungua kibiashara chake pale kidogo, mtu anakuja na kaushuru kake na kitambitambi chake pale, unakuja kumnyanyasa mfanya biashara mdogo. Hawa katika lile bwawa la mamba ndio watakutana nalo. Mafisadi wanaanzia huku huku wadogo wadogo chini. Na mimi serikali yangu sitachagua fisadi mdogo wala mkubwa, nahitaji maheshimiano. Kumbe haya naongea wanayasikiliza. Serikali ilikuwepo madarakani wanayasikiliza. Niko Kasulu kule nimezungumzia wakimbizi, nikawaambia siwezi kuingia kwenye nchi, nikaingia Ikulu nikaacha nchi chafu. Nahitaji Tanzania safi, nijue idadi ya wananchi wangu, nijue nchi ambazo zinatuzunguka. Kwa nini hawa watu wanakimbia kila wakati wanakuja kwetu? Leo wameanza kuwarudisha. Leo wanaanza kusema wamewapa siku warudishwe kwao. Mimi napenda kusema mkimbizi yote nitakapomrudisha kule, serikali ya wakulima itaenda kusimamia kule wanakofikia. Sihitaji wanyanyasike binadamu wale. Unamrudisha Burundi, anaenda kunyanyaswa. Ni lazima nikakutane na uongozi wa kule, kama mbwai iwe mbwai. Haiwezekani wewe jirani yangu, watoto kila siku wanakimbia humo ndani wanakuja kwangu, unanipa mzigo mimi. Kuna nini ndani ya nyumba? Kuna nini ndani ya nyumba? Kila kukicha watoto kelele wanakimbilia kwangu ndani ya kukaliki. Alafu wewe kama jirani bila kuangalia ile nyumba unawapeleka wale watoto kwenye ile nyumba. Kumbe ile nyumba ina matatizo, unaenda kuwaangamiza wale watoto. Na watoto ni taifa la kesho. Uongo kweli? Ndio maana nilisema mahusiano ya kimataifa ya ukanda, nitakachofanya Kabla sijarudisha wakimbizi, ni lazima niende kule kwao nijue shida ni nini, nisafishe kwanza. Misungwi oye! Ndugu zangu, upande wa walimu, kutoa ajira si kazi. Walimu wanaenda kukaa wapi? Unampeleka mwalimu pa kukaa hamna, mawasiliano hakuna. Na ndiyo maana nimepanga serikali yangu, walimu wote nitawajengea nyumba bora, nitawafungia intaneti kila shule kwa ajili ya mawasiliano. Hiyo ndiyo shule. Ndugu zangu, leo kituo cha afya kinakuwa hakina afya. Yaani mgonjwa anakufa hata kabla hajafika kwenye kituo cha afya, kwa sababu kituo cha afya nyasi tupu. Kituo cha afya hakina maji, hakina umeme, kinaitwa kituo cha afya. Nimepanga serikali yangu ifikapo tarehe 29 wahudumu wote wa vituo vya afya watakaa hapo hapo. Nitawaboreshea vizuri na kuwajengea nyumba bora. Misungwi oye! Usagara safi! Ndugu zangu, nipende kuwaambieni hizi kodi ndogo ndogo kuanzia tarehe 29 zitakuwepo. Kwa nini niwasumbueni nyinyi kikodi kidogo kidogo? Mtu anauza chips pale, eti unakuja na kikaratasi. Mtu anauza chipsi, mtu anakuja na kikaratasi anadai ushuru. Na ndugu zangu, nawashukuru kwa kushangilia, lakini watu wangu wa itifaki wameshatembea, wameshajua wanaochukua ushuru wa kina nani. Ifikapo tarehe 29 gari ya kuwapeleka kwenye bwawa la mamba litakuja lipaki hapo. Taifa linahitaji maheshimiano. Watu wa itifaki, chama cha wakulima watatembea kila mahala kuchunguza nani anawanyonya hawa Tanzania hata shilingi 200. Na ndiyo maana nimepanga hata hii chumvi nimewaahidi. Leo eti nije hapa nije nijenge kiwanja eti nikiite chama yaani kiwanja cha wakulima. Sitafanya hivyo. Kiwanja ni cha wananchi. Uongo kweli? Eti unasikia CCM Chilumba mwisho tarehe 29. Kile kiwanja kinakuwa cha serikali. Uongo kweli? Mmenielewa hapo? Eti utasikia wakifika mahali eti CCM Chilumba, Simbe, CCM, CCM, na virudisha serikalini viwanja vyote. Na ndiyo maana hata klabu bingwa hatuchukui, hata mataifa ya Afrika tuchukui, kwa sababu ya hivi viwanja vinaitwa CCM CCM. Na ndiyo maana tunafungwa kila kukicha. Eti huko nyumbani unafungwa kwa sababu ya CCM CCM, kwa sababu ya usiasa siasa. Kwenye mambo ya msingi wanaleta siasa. Na wahakikishia wana michezo, tembeeni vifua mbele. Na goli langu halitakuwa goli la baba wala la mama. Goli litakuwa la mzalendo. Eti goli liwe la Chifu Sonda. Halitakuwa goli la Chifu Sonda. Goli litakuwa la mzalendo. Uongo kweli? Misungwi oye! Usagara oye! Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Misungwi. Asanteni sana. Nyinyi kuleni chumvi bure. Ndugu zangu, kutokana na muda nipende tu kuwashukuru wana Isagara, Bwana Misungwi kwa kazi nzuri, shirikianeni.
Tarehe 29 ikifika, utamuona makamu wa rais yupo pale Chum Juma Abdalla, amevaa kitambaa chekundu. Ukienda mbele yake unamkuta pale Chifu Sonda au Kingunge Ngombale Mwiru. Pale piga kula za ndio, utakuwa umepata na malalamiko yote hayatakuwepo. Sihitaji vizazi vya malalamiko. Vikiwa vizazi vya malalamiko, wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka. Mzazi ukiishi kwa kulalamika lalamika kuhusu maji, kuhusu umeme, hata watoto nao wataishi hivyo hivyo kulalamika lalamika. Navunja kabisa masuala ya kulalamika, na hii yote inatokana na vipaumbele vyangu vitatu. Vipaumbele vyangu viko hivi: cha kwanza uzalendo, cha pili uzalendo, cha tatu uzalendo. Kwa sababu tunatawaliwa na mihimili mikubwa mitatu: bunge, mahakama na serikali. Kwa hiyo watu wamekosa uzalendo. Kwenye masuala ya michezo, ndugu zangu, nahitaji timu ligi kuu kutoka Misungwi. Nahitaji timu ya Misungwi. Misungwi kuna almasi inatoka, kuna dhahabu inatoka. Nahitaji hapa kina Messi watoke hapa Misungwi.
Mtazamaji wa Rai TV pamoja na Mamboleo Online TV, umetamatika mkutano wa kampeni za mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kingunge Ngombale Mwiru, na amenadi sera kwa kile ambacho amekiandaa au sera zake ambazo ameziandaa kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Amezungumza na wananchi mambo mbalimbali ikiwemo kuwakumbusha kwamba katika Misungwi anataka ipatikane timu ya inayoshiriki ligi kuu ya Tanzania, kwa maana kwamba NBC ambayo inatoka katika wilaya hii ya Misungwi. Lakini pia vile vile swala la mafisadi amekazia kwamba pindi atakapopata nafasi, pindi atakapotangazwa kushinda kwenye uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 mwaka huu, anakwenda kuhakikisha kwamba mafisadi wote waliopo katika wilaya ya Misungwi ama mkoa mzima wa Mwanza, ameandaa magari maalum kwa ajili ya kuwapakia kuwatoa katika mkoa huu kuwapeleka Dar es Salaam au kuwapeleka katika ikulu ya pale Dodoma kwa ajili ya kuwadumbukiza kwenye bwawa la Mamba ili kukomesha ufisadi ambao umekuwa umeshamiri sana katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kumbuke kwamba serikali iliyopo madarakani imekuwa ikilalamika mara kwa mara kuhusiana na serikali inaibiwa, lakini wezi hajulikani wanatoka wapi. Kutoka katika viwanja hivi vya Usagara hapa Misungwi mkoani Mwanza, mimi